Katika video hii tunakwenda kuangalia collections ndani ya Blender na vile vile tunakwenda kuangalia namna ambavyo tunaweza tukapangilia objects zetu ndani ya collections tofauti tofauti. Vile vile tunakwenda kuangalia pia namna ya kudelete hizo collections, lakini pia tunakwenda kuangalia undo na redo namna inavyofanya kazi ndani ya Blender. Pia tunakwenda kuangalia namna ya kurename au kutoa majina katika objects zetu ndani ya Blender. Na mwisho kabisa tutaangalia namna ya kusave kazi tukiwa ndani ya Blender, na muhimu sana. So nikianza na collections, huku juu katika outliner ambayo tuliangalia kwamba huku ni kama vile sehemu ya sensor ambapo inaorodhesha objects zote zilizopo ndani ya scene zote kabisa, lakini hizi objects zinakuwa zinaorodheshwa katika mlolongo fulani ambao ni mzuri, ambapo tunatumia collections. Katika software nyingine hizi collections ni kama vile layers, zinaitwa layers, huku kwetu zinaitwa collections. Sasa hapa hivi unaweza ukaona kwamba kuna scene collection ambapo ndio kubwa, yani kama vile mama, alafu chini yake kuna collection. Ndani ya collection hii tuna camera, tuna cube na tuna light. Na hii collection ni kama vile briefcase, tunaweza tukaifunga na vile vile tunaweza tukaifungua. Tukiifunga inatuonyesha vialama kwamba hii collection ndani ina vitu na ina object, ina light na ina camera, by the way, kwa kutumia hizo icons. So yeah, nikifungua hii collection namna hii ninaweza nikachagua kitu chochote kile ninachokihitaji hapa, tulishaiangalia hiyo. Lakini vile vile ninaweza nika add kama tulivyoangalia katika video iliyopita kwamba ninaweza nika add labda mesh, nika add hapa monkey huyu hapa, na vile vile nika add labda shift A, nika add labda cone namna hiyo, ikawa kuna cone. So vyote hivi nilivyo vi add vimekwenda katika hii collection, kukaa ndani ya hii collection. Nikiifunga vyote vinakuwa humo ndani na niambia kwamba kuna objects tatu ndani ya hii collection. Sasa ninataka nihamishe, kwa maana nipeleke katika collection nyingine au layer nyingine katika software nyingine. Nikichagua kwa mfano huyu hapa Susan Monkey, nikimchagua halafu nika press M katika keyboard yako. Nikipress inaniambia move to collection, inatokea hii menu hii. Maana yake ninaweza nikatengeneza collection mpya na huyu monkey akaenda kuishi humo ndani ya hiyo collection. So nikisema new collection inaniambia hiyo collection inaitwaje. Let's say kwamba jina tuliache hivyo hivyo, tuseme okay. So hapa hivi imetengenezwa collection namba 2 ambayo ndani yake kuna Susan anakaa humo. So nikiifunga hii ya kwanza na nikifunga hii ya pili, unaweza kuona kwamba ya kwanza tayari kuna object moja imepungua. Kwa hiyo zipo mbili kwa sababu kuna object tuliyoipeleka katika collection ya pili. Na hii collection inaweza vile vile ikawa ndani yake kuna collection. So let's say kwamba labda ni add kitu kingine, labda niseme text tena, na hii text okay imeenda hapo. So ndani ya hii text nikitaka iende sasa hivi imeenda katika collection namba 2 kwa sababu ndio collection ambayo ilikuwa ipo selected. Unapo add chochote kile, collection ambayo umeichagua hicho kitu ndicho kinaenda humo. So kwa mfano ninataka na yenyewe niihamishe, niirudishe katika collection hii ya juu, yani collection namba 1 ingawa ina namba, na press M and then ninachagua sasa collection ninayoitaka iende, kwa mfano labda hapa hivi. Lakini vile vile ninaweza nikawa na hii collection, niki right click hapa inatokea menu ya collection kubwa sana. Kuna new, kuna kuduplicate your collection, kuna duplicate link zingine tutakuja kuziangalia huko mbeleni. Lakini kwa mfano sasa hivi nikisema labda new collection, hii collection inakuwa imejitengeneza ndani ya collection. Nikifungua hii unaweza kuona kwamba ndani ya collection kuna collection 2 1 ambayo ni mpya. So nikichagua hii alafu labda nikisema niweke kasa yangu hapo and then shift A, labda ni add, labda let's say ni add mesh tena, alafu ni add icosphere hapo. Hii icosphere inaenda ndani ya collection iliyo ndani ya collection. So simple like that. Na vile vile ninaweza nikafuta collection. Sasa kuna utofauti kidogo. Kwa mfano hapa nikichagua hii collection alafu nika hit X, unaona collection imeondoka lakini objects hazijaondoka. Yani ni kama vile collection imeondoka, yani briefcase imeondoka lakini vitu vyote vimekuja nje ya briefcase. Kwa maana unaweza kuona kwamba Susan Monkey yupo hapo nje. Niki undo kwa ku hold control na Z, nikwambia katika video hii nakufundisha pia ku undo. Ku undo maana yake kurudi step nyuma, control and Z unarudi mpaka upate pale ambapo ulikuwa unapahitaji namna hiyo. Na kuredo kwa maana ya kwenda mbele, kama umerudi nyuma sana una hold control shift na Z unakwenda mbele. Kama hapo unaweza kuona kwamba control and Z hiyo icosphere imeondoka kwa sababu ni step nyuma, lakini labda nimeondoa, nilikuwa nahitaji iwepo, control shift and Z step mbele. Okay, button zake zipo huku kwenye edit, unaweza kuona hapa kuna Undo pamoja na redo zipo hapa na shortcuts zake zimeandikwa kwa pembeni. Uzuri wa Blender ni kwamba karibu vitu vyote vyenye shortcut vinakuwa vimeandikwa shortcut zake huku pembeni. Kwa mfano hapa Control Z, Control, I mean Shift Control na Z, F9 na kadhalika na kadhalika. Ndio uzuri wa Blender. Kwa hiyo kama ufahamu au umesahau shortcut, unaweza ukaenda tu specific hapo mahali ukatafuta then ukaiona. So vitu kama hivyo. Tuendelee na somo letu. So hapa hivi nimeirudisha icosphere na nilikuwa nime delete kwa ku hit X hiyo collection. Sasa hivi ninachagua hii collection number 21, alafu ndani yake ninajua kabisa ina icosphere. Niki right click naweza pia nikakutana na hii delete na ku delete hierarchy. Delete maana yake na delete briefcase peke yake, kwa maana ya collection peke yake au layer peke yake. Ila delete hierarchy maana yake nina delete mpaka vitu vilivyopo ndani ya hiyo collection. So nikisema delete unaweza kuona kwamba icosphere na yenyewe imeondoka. So Control Z nina undo. Kuna namna nyingine pia ya kuhamisha vitu viende ndani ya collection fulani. Mfano huyu Susan Monkey nitakapomchagua hapa, nikiclick na kushikilia kwa maana ya kuhold, left click na kuhold, naweza nikampeleka katika collection yoyote ninayotaka mimi. Kwa mfano hii collection namba 2 ikiwa highlighted namna hiyo, ninaweza nikamwachia humo bob akawa ameingia humo. Sasa hivi yupo collection namba 2, sorry, labda nampeleka collection namba 1 hapa, manake ameingia humo, ametoka collection namba 2 ameingia collection namba 1, huyo hapa. Lakini imagine sasa una collection nyingine na una collection nyingine na una collection nyingine, labda kila collection ina object mojawapo au kadhaa ambazo unazitumia. Kwa maana hiyo ni vyema kila collection yako ikawa ina jina ambalo unalitambua vyema zaidi. So unaweza ukaja hapa uka right click alafu ukaenda mpaka hapa kunaitwa ID something, ID data hapa. Kwenye ID data vile vile ndani yake kuna menu ina mambo mengi, lakini hapa hivi kuna rename. Nikiclick rename unaweza ukaipa jina collection yako. Let's say kwamba hii ni labda niseme let's say Yolo. So collection inaitwa Yolo. Lakini itazame jinsi ilivyo kazi kwamba una right click unaitafuta ID data and then ndio unaenda huko. Kirahisi ni kwamba unaweza tu uka double click, yani tap uka rename hiyo collection vile ambavyo unataka. So easy, eh? Rahisi. Collection inaitwa rahisi. So and then labda hapa hivi vile vile unaweza uka double click ukaipa collection yako jina, na hii uka double click ukaipa collection yako jina hivyo hivyo. Lakini si katika collection peke yake, bali hata katika objects. Kila object inakuwa ina jina, inakuja na jina lake ndani ya Blender. Sasa kwa mara ya kwanza tukienda katika properties na tukija hapa kwenye object, akaka object haka kama vile kana square hivi namna hiyo. Hapa juu kabisa kuna jina la hiyo object, ambapo sasa hivi cube ndio niliyoichagua, kwa hiyo hapa ndio kuna jina yake inaitwa cube. Nikichagua monkey unaweza ukaona kwamba huyu anaitwa Susan Monkey, kwa hiyo tumezoea kumuita hivyo by the way. So unaweza kuona kwamba huyu anaitwa Susan ambayo ndio huyu hapa. Nikichagua hii icosphere unaweza kuona kwamba jina lake ni hilo. Lakini unaweza uka click na ukatengeneza jina lolote ambalo wewe unalihitaji, labda mduara, let's say mduara namna hiyo. So ukarename namna hiyo. Lakini pia ukija specific kwenye hiyo object, let's say kwamba hii hapa cone, hii cone labda unataka ubadilishe jina na uandike jina lolote, sio lazima uje hapa kwenye hiyo object, ila hata ukidouble click hapa hapa kwenye outline unaweza ukaipa jina lolote namna hiyo. So easy like that. Inakuwa ni rahisi kucontrol objects zako, yani kuzimudu objects zako zikiwa ndani ya Blender na kuzitambua kwa majina. Mwanzoni kwako inaweza kawa rahisi hata usipotoa majina, lakini imagine unafanya kazi kwenye scene kubwa sana yenye nyumba, yenye magari, yenye characters tofauti tofauti, au characters wana objects wanazo interact nazo. Lazima uorganize scene yako ikae vyema kuanzia juu mpaka chini. Hiyo ni muhimu sana kwako wewe. Baada ya kufanya kazi yako njema, au hata kama katikati ya kufanya kazi yako, hata kama ni mwanzoni, ni vyema hiyo blend file lako ukawa umelisave ili uwe safe. Chochote kinaweza ikatokea kwamba hata Blender inaweza ikacrash ukapoteza kile ambacho umekifanya. So ili uweze kusave kazi yako, njoo hapa kwenye file, afu utakuja hapa save. Ukija hapa utakwenda kuchagua kwamba unataka usave wapi. Kama ni kwenye hard disk, basi hard disk yako specific itakuwepo hapo, utachagua na utaenda katika folder hilo ambalo unataka uende. So mfano labda mimi nataka niende kwenye local disk F, basi nitaenda maybe labda users and then public and then music, I don't know, na kuonyesha tu labda katika music hapa pia ninaweza nikatengeneza new folder hapo, afu nikasema labda Blender namna hiyo.
And then nikafungua, and then pia hapa nikatoa jina hichi ninachokisave, labda naweza nikaita kwamba kazi ya kwanza namna hiyo, and then nina hit save Blender file namna hiyo. So nikisave hapa, manake hiyo tayari nitakuwa nimesave na itakuwa imeenda huko ambako ni katika hii hapa address. Na ukifungua hiyo address ambapo nimesave hiyo blend file yangu, unaweza ukaona kabisa kwamba kazi ya kwanza ya Blender inaonekana namna hii. Ndiyo kazi yako ya Blender ulio isave. Kwa maana hiyo hata uki click X kwa maana ya kufunga Blender hapa hivi, kwa maana ya ku close, by the way kazi yako ipo safe kabisa. Kesho na kesho kutwa ukija ku double click kwa maana ya kufungua, unaweza ukaona kwamba inafunguka na kila kitu ulichokifanya unakikuta. So asante sana kwa kunisikiliza katika video hii. Hebu tukutane katika video inayokuja, tuendelee mbele.